Wazazi na wanafunzi walioathiriwa na sakata ya masomo ya ughaibuni ya kaunti ya Uasin Gishu wanamtaka Rais William Ruto kutekeleza ahadi yake ya kuwasaidia kurejeshewa mamilioni ya pesa walizopoteza. Maandamano ya amani yaliyoandaliwa jijini Eldoret hayakuweza kuwafikisha kwa gavana Jonathan Bii, huku EACC ikisema haina uwezo wa kufungua tena kesi hiyo baada ya uamuzi wa mahakama. Stephen Keter na maelezo zaidi.
Oh, mambo ya Finland.
Agosti tarehe 23 mwaka 2023, Rais William Ruto alipowahutubia wakazi wa jiji la Eldoret katika eneo maarufu la Silverline, alitoa ahadi mbili kuhusu sakata ya mpango wa masomo ya ughaibuni wa kaunti ya Uasin Gishu. Rais alisema wote waliohusika na upotevu wa fedha hizo wangechukuliwa hatua za kisheria.
Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani, si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake.
Aidha, rais aliwaahidi waathiriwa kuwa serikali ingewasaidia kupata ufadhili mwingine ili wanafunzi hao waweze kuendelea na masomo yao.
So tutawapanga vile tunaweza kuwapatia scholarship ya nyumbani hapa waende wasome, ndio tuweze kuendelea na mambo yao. Lakini sio kumaanisha ya kwamba wale waliiba pesa watahepa, hawawezi.
Kama judge hakupata evidence, tunafanya nini hapa? I am the evidence.
Hata hivyo, miaka 3 baadaye, waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma za kuhusika na sakata hiyo wameachiliwa huru na mahakama kwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha.
So mpaka leo niko na mtoto nyumbani, niko mimi mwenyewe nahangaika na sina chochote ya kushughulikia hiyo mtoto. President mwenyewe alisema, alijaza mdomo yake akasema tunashughulikia hiyo watoto, mpaka leo hatujashughulikiwa.
I wonder serikali ni yetu aje kama ile hali tunapiga nyumbani na nobody is coming up for our rescue. It is very unfortunate. Tuko na wazazi wenye wako kwa hii program almost now 3 years, wengine hata hawamuki kwa vitanda.
The pain that we are undergoing right now, the drugs of depression, other parents on the way suffered a lot. And we sympathize with those children who lost their parents. Sorry for them.
Baada ya kuachiliwa huru na mahakama ya Nakuru wiki iliyopita, Seneta Jackson Mandago ambaye alianzisha mpango huo alipokuwa gavana wa Uasin Gishu aliitaka serikali ya kaunti iliyopo kwa sasa kuwajibika kwa wazazi hao, akisema aliwacha mpango huo ukiwa sawa. Hata hivyo, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, gavana wa sasa Jonathan Chelilim alikanusha kuhusika na mpango huo. Ila kulingana na stakabadhi mbalimbali zikiwemo risiti za benki, baadhi ya wazazi waliendelea kulipa fedha hizo hata baada ya gavana Chelilim kuingia madarakani.
Tafadhalini Mandago Chelilim, mtuone turudishe pesa zetu.
Aidha, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imesema haina uwezo wa kufungua tena kesi hiyo baada ya uamuzi wa mahakama.
It is very hard for us to take up a matter that, first of all, within the mandate, it does not fall within our jurisdiction to investigate.
Waathiriwa hao wameapa kuendelea na maandamano hadi pale watakapopata haki na kurejeshewa fedha zao.
And if this is the route that they want, we are going to take them this route. We assure them, and we are not going to relent.
Steve Keter, NTV Jioni.